Kwa jina naitwa Mwalimu Jafet Mpande. Kwa nafasi yangu katika chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni mratibu wa shughuli zote za michezo ya mpira wa miguu pale ofisini. Tangu nimeanza kuhudumu katika nafasi yangu, mara ya kwanza mimi nilikuwa kama kiongozi wa vijana waliokuwa wanacheza Copa Coca-Cola wakati ule. Na baada ya Copa Coca-Cola kuisha, basi kujitoa kwa vijana kulikuwa kudogo sana. Lakini kwa tukio hili la leo kwa kweli limehamasika sana. Kwa vijana wamejitokeza kwa wingi sana. Huwezi kuimagine vijana hawa ambao wamecheza hapa mwishoni ni vijana wanatoka huko Uchira, lakini huwezi kuamini kwa wale watoto jinsi walivyokuja. Tukawaambia hakuna nafasi, wametoa machozi. Ikabidi nimuombe ndugu yangu kwa ninakuomba ingalau dakika mbili tatu na wale watoto wacheze. Wamecheza, wameonekana, wamefurahi sana. Sasa katika furaha hiyo nilionayo mimi ni kwa vilabu vingi sana kuleta vijana wao ambao wamekuja, wameonekana. Na kikubwa kama walivyosema wenzetu, waendelee na kufanya mazoezi tu ili tufike mahali tutakapokuja katika ile shindano kubwa kabisa, basi tuwe tumejijenga kimwili, kiakili na kiroho.
Sawa sawa. Leo tulikuwa tupo katika msingi wa mpira wa miguu katika taifa na ngazi ya mkoa na maeneo mengine, kwa maana watu waliokuja hapa ama vijana waliokuja hapa wengi wao ni wadogo, ndio future ya Tanzania kwa maana ya wachezaji. Mbali na hii program ambayo tumeiona hapa leo, mipango imekaa vipi huko kwenu?
Mipango ambayo imekaa kule kwetu ni kwamba baada ya zoezi hili kuanzia Jumatano tutakuwa na ligi ya daraja la 4. Na ndani ya ligi ya daraja la 4 safari hii, ndugu mtangazaji, nikwambie kwa uhakika vijana wale ambao muda wao umepita hawana nafasi tena kucheza ligi za wilaya na mpaka huko mkoani. Hawa tunao groom sasa, hawa ndio future ambayo tunaitegemea sasa katika mkoa. Hawa wengine wote wamekuwa polluted. Hawa vijana ambao umeona very innocent, hawa ndio tunawahitaji sasa tucheze nao.
Ligi mbalimbali kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba ligi mbalimbali zitakuwa zinaangaza katika umri. Je, ni umri kuanzia miaka mingapi na mwisho miaka mingapi ili wapate kujua?
Ndugu zetu wa TFF kwa barua ambayo wametuletea ni kwamba vijana ambao wanatakiwa kucheza mpira sasa ni kuanzia vijana wa miaka 15 na mpaka miaka 20. Hao ndio vijana ambao wanatakiwa kucheza. Na hawa wengine wadogo kuanzia kwa miaka 15 kwenda chini mpaka 12, basi hawa tunatakiwa tuwaendeleze katika program zao ambazo sana tunazijikita katika akademi zao ili waweze kutusaidia kuwaendeleza hawa vijana. Na tunategemea kuwa na ligi ya watoto wadogo wa miaka kuanzia 12 mpaka 15 mara baada ya kumaliza ligi daraja la 4.
Hili ni bonanza ambalo lilikuwa limeandaliwa na taasisi binafsi, lakini jana pia nilikuwepo nipo pale Moshi Technical nikiwa nashuhudia baadhi ya mashindano ya UMITASHUMTA ambayo yanaandaliwa na serikali na yanaendeshwa na serikali ya mkoa kwa ujumla.
Ndio.
Wito wako ni nini? Kwa sababu naona kama serikali imeamka, wadau wameamka, nyinyi wenyewe mmeamka. Wito wako ni nini kwa wanajamii ama wale wazazi ambao wana vijana wenye vipaji lakini wanawazuia?
Mimi niseme kuwa hawa vijana wadogo wanapenda sana kucheza, lakini kikwazo kikubwa kiko kwa wazazi. Niseme tu kwa wazazi, kipindi kimefika kwa mtoto anaweza kuwa unamlazimisha kusoma hesabu na hawezi, lakini ana kipaji cha kucheza mpira. Tutumie ile hela ya tuition ambayo ulikuwa unampeleka kwenda kusoma tuition kwenye swala la hesabu ambako hawezi, peleka ile hela yako kwenye tuition, kwa maana wapelekewe hawa jamaa zetu wenye academy, wana mafunzo kule, nao wanapanga kwa muda. Kwa muda fulani atakuwa anacheza, muda fulani atakuwa shuleni. Kwa sababu huu ndio wakati sasa wa kutumia vipaji tulivyonavyo kwa watoto, na mwisho wa siku utajikuta kwamba mtoto ambaye ulidhani atakuwa mzuri kwenye academy, kumbe ni mzuri katika michezo. Niseme tu kwa mfano kama ulikuwa kwenye UMITASHUMTA juzi, kama shule moja inacheza na shule nyingine, alafu kuna mtoto ambaye performance yake madarasani sio nzuri sana, lakini kwenye mpira yuko vizuri, akiingia uwanjani by the time anafunga goli unakuta mpaka mkuu wa shule anasimama. Sasa ile kijana akiangalia kule mkuu wa shule kasimama na walimu wote anashangilia, basi anajua kuwa Katika shule hii pamoja na wenzangu wako katika masomo wako juu, kumbe na mimi nina sehemu yangu ambayo naweza kuifanya shule ikapata sifa. Kwa hiyo michezo inaleta sifa katika shule, sio Performance Academy peke yake. Academy ni sehemu, lakini mpira na vipaji vyake navyo vina play a very big role katika masuala ya kijamii.